Kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Juma Mgunda Januari 3, 2023 kilikwama kupata ushindi mbele ya Mlandege katika mchezo wa kwanza wa mwaka 2023 kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi uliochezwa uwanja wa Amani. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 0-1 Mlandege na kuwafanya waweze kutinga moja kwa moja hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, huku Simba wakivuliwa ubingwa mazima. Hizi hapa sababu tano za Simba kuondolewa katika Kombe la Mapinduzi msimu wa 2023. Nafasi. Kikosi cha Simba katika mchezo huo kilishindwa kutumia nafasi ambazo zilitengenezwa na mabeki wa pembeni ikiwa ni pamoja na Gadiel Michael kupitia washambuliaji wake ambao waliwatumia katika mchezo huo Kibu Dennis na Habibu Kyombo. Ikumbukwe kwamba baada ya mchezo huo kumalizika, nahodha wa mchezo huo Gadiel Michael aliweka wazi kwamba walishindwa kuzitumia nafasi ambazo walizitengeneza, jambo lilofanya wakapoteza mchezo huo. Uzembe. Safu ya ulinzi pamoja na viungo wa Simba walishindwa kuwa makini katika kuzuia hatari zilizokuwa zikitengenezwa na wapinzani wao Mlandege, na hata kona iliyopigwa iliweza kufanya kaleta bao kutokana na umakini kupungua kwa wachezaji wa kikosi cha Simba. Kujiamini. Wachezaji wa Simba waliingia uwanjani wakijiamini kutokana na kuwa ni mabingwa watetezi, wakiamini kwamba itakuwa ni rahisi kupata ushindi ndani ya dakika 90, jambo ambalo lilikuwa ni tofauti kwao kwa sababu Mlandege waliweza kuwa wajanja na kutengeneza nafasi nyingi huku wakijilinda mwanzo mwisho katika mchezo huo uliokuwa na upinzani mkubwa ndani ya dakika 90. Uchovu. Wachezaji wa Simba walionekana kuwa na uchovu kutokana na kutumia nguvu nyingi kupambana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 44 baada ya kucheza mechi 19. Licha ya wachezaji wengi ambao walianza katika kikosi cha kwanza kutokutumia muda mwingi katika mechi za ligi, lakini bado walikuwa katika maandalizi ya mechi za ligi ambazo zilichezwa katika mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Kikosini alianza Beno Kakolanya ambayo huyu hajacheza mechi nyingi ndani ya ligi, na pia baadhi ya wachezaji ikiwa ni pamoja na Kongwe Jonas Mkude, Habibu Kyombo na Kibu Dennis ambao hawa walipewa jukumu la kwenye nafasi ya ushambuliaji. Abubakari Mwadini. Huyu ni sababu ya Simba kushindwa kutetea ubingwa kwa sababu bao lake la dakika ya 75 iliweza kuvuruga pango ya Simba kuweza kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi 2023.